Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kutubariki na uhai kwa siku ya leo katika uso wa dunia. Basi ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu. Karibu sana katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kunyunyuziwa hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji, ninakusalimu tena asubuhi ya leo. Matumaini yangu ni kwamba umekuwa na usiku mwema, usiku ambao ulikuwa mtulivu na usiku wenye baraka. Ninataka kuambia kwamba karibu ili tukaweze kusikia neno la Bwana, neno ambalo ni matumaini yangu itaweza kukubariki, neno ambalo litaweza kukuinua, litaweza kukujenga kiroho, na hata hivyo utaweza kuelewa mapenzi ya Mungu kwako katika siku hii ya leo. Karibu katika neno na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo tuko tayari na mtazamaji ako tayari ili kuweza kulisikiliza. Naomba kwako ili ukaweze kumbariki na ukaweze kumuinua. Asante ni kwa sababu yangu, pia naomba ukaweze kunisaidia na ukawe pamoja nami, na katika hili neno wacha Bwana likaweze kuwa la baraka na kwa mtazamaji, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu taomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Zaburi wa 34, Zaburi 34 mstari wa 7 tufike mstari wa 9. Zaburi 34 mstari wa 7 tutafika mstari wa 9. Neno la Bwana lasema hivi: Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumainia. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Lengo letu la siku ni juu ya uzuri wa kumcha Bwana, ama uzuri ambao tunaupata kwa sababu ya kumcha Bwana Mungu wetu. Kama vile mtumishi wa Mungu Daudi alivyoandika hiki kitabu cha Zaburi, alijua na aliona uzuri ambao uliopo katika kumcha Bwana, kwa maana yeye hata kama alikuwa na udhaifu na mambo yale ambayo alikuwa anayatenda, tunaona kila wakati aliweza kutambua ya kwamba hata hivyo, hata kama amekosa, kwa sababu alimcha Bwana, alifanya kila juhudi ili akaweze kutengeneza uhusiano wake na Mungu. Na hivyo basi neno hili la leo ndilo litatufunza ili tukaweze kuelewa ya kwamba ni faida gani ambayo tunaweza kulipata katika kumcha huyu Bwana ambaye ndiye Mungu wetu. Tunaona ya kwamba tunaambiwa ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo na kuwazungukia wamchao na kuwaokoa. Jambo la kwanza ambalo tunaweza kuliona katika lengo hili ni kwamba kwa wote ambao wanamcha Bwana, malaika wa Bwana huwazunguka pande zote na hata kuwaokoa wote ambao wanamtumainia Bwana. Kwa nini tunaona haya? Daudi yeye mwenyewe ni mfano mwema. Daudi wakati ule ambao alikuwa anatafutwa na Sauli, tunaona ya kwamba alikuwa na chanzi mzuri sana ya kuweza kumwangamiza adui yake ambaye ni Sauli. Lakini hata hivyo hakuna wakati, hakuna siku ambayo Sauli alimtafuta mtumishi wa Mungu Daudi na kumpata. Na hivyo basi, kwa sababu ya kumcha Bwana, tunaona ya kwamba hivyo basi Mungu alipoweza kumlinda na Daudi kila wakati na aliweza kumwepusha kutokana na ule mtengo wa yule adui yake. Hata hivyo tunaona pia Danieli ni mfano mwingine mwema. Wakati ule ambao alipokuwa, kwa sababu ya kumcha Bwana na kumfanya Bwana kuwa tegemeo lake, wakati ule aliporushwa katika lile tundu la simba, tunaona ya kwamba malaika wa Bwana walimzungukia Na uliweza kumuokoa. Hata hivyo, katikati ya simba aliweza kuwa kama rafiki. Na Danieli aliweza kuokolewa kutoka mahali pale na akaweza kuwa kama chanzo za kwa mfalme kujua ya kwamba kunaye Mungu aliye hai. Nataka uelewe ya kwamba mtazamaji, asubuhi ya leo, kumbe kumcha Bwana kuna faida, ya kwamba kama utaweza kumcha Bwana, Mungu ataweza kutuma malaika wake na wataweza kufanya kituo pande zote kwako, wataweza kukuzunguka na hakika wataweza kukuokoa. Kwa hivyo basi, mche Bwana na hakika utaweza kuokolewa na huyu Mungu. Jambo la pili, kwa wote ambao wanamcha Bwana wanazungukwa na malaika. Je, unajua ya kwamba kila mmoja wetu ana malaika wake ambaye anamlinda? Tunajua ya kwamba yuko mbele yetu na yuko nyuma yetu. Angalia wana wa Israeli, Mungu aliwalinda katika safari yao. Mungu aliweza kuwaokoa katika mikono ya Farao. Kwa nini? Kwa sababu aliwaangalia na akawaona ya kwamba walikuwa wameamua, walikuwa wamemcha yeye, walikuwa wameweka tumaini yao mbele ndani yake, na Mungu akaamua kuwaokoa. Na hata hivyo akaweza kuwatoa katika mikono ya yule Farao na wa Misri. Mstari wa 8 tunaambiwa ya kwamba onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia Bwana. Je, unajua ya kwamba kule kumcha Bwana uzuri wake utaweza kuwa na ushuhuda? Kwa maana tunaambiwa kwamba onjeni muone. Huyu ambaye ni Daudi ambaye anasema kwamba onjeni. Anasema hiyo kwa sababu ametambua uzuri wa kumcha Bwana, amepata yale matunda ya kumcha Bwana, na ndio sababu tunahimizwa, na hata siku ya leo sisi tunaambiwa kwamba kuna haja ya kuweza, we can taste and see the goodness of the Lord, tuweze kujua ya kwamba ule uzuri, na tunaambiwa kwamba heri yule mtu ambaye anamtumainia huyo Mungu, amebarikiwa huyo mtu yule ambaye ameweza kumcha Bwana. Tumaini letu tuliweke ndani ya huyo Kristo. Mambo yetu tuyaweke ndani yake huyo Yesu. Mambo yetu yaweke ndani yake huyo Mungu ambaye ndiye tumaini letu. Kwa maana kunao uzuri wa kumcha huyu Bwana. Je, kumcha Bwana unajua kwamba kuna faida? Ndio, kwa maana tunasoma katika maandiko ya Mungu. Tunaambiwa ya kwamba mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Je, unajua ya kwamba kama utamcha Bwana utaweza kupokea baraka? Amebarikiwa mtu yule anayemtumainia Bwana. Amebarikiwa mtu yule ambaye anamcha Bwana. Kwa maana wote ambao wanamtumainia Bwana, mstari wa 9 umetuambia ya kwamba hawatahitaji kitu. Hakuna kitu ambacho utaweza kumuomba Mungu na aweze kuweza kukupatia. Kwa nini? Kwa maana umeweka tumaini lako, umeweka kumcha Mungu mbele yako. Mche Bwana mtazamaji, mche Bwana na utaweza kupokea baraka. Mche Bwana na utaweza kupokea neema. Mche Bwana na utaweza kupokea neema kutoka kwa Bwana. Kwa nini? Kwa maana Bwana anawapa wote ambao wanaomcha kwa ukarimu. Anatubariki kwa njia zake za kimaajabu. Ni nini ambacho unahitaji katika mwaka huu wa 2025? Ni nini ambacho unachohitaji katika mwaka huu wote? Bado tuko katika mwezi wa kwanza, na unastahili kujua ya kwamba miezi iko mbele yako, miezi 11. Ni nini ambacho unachokihitaji kutoka kwake Mungu? Mche Bwana, mfanye kuwa tumaini lako, mfanye kuwa kama nguzo lako, na chochote kile ambacho utaweza kuhitaji utaweza kukipokea. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba wamchao Bwana hawatahitaji kitu, kwa maana Mungu ataweza kuwapa. Ni nini ambacho unahitaji kwa Mungu? Ni nini ambacho unahitaji kwa Bwana? Ni nini ambacho unataka Bwana akaweze kukupa? Mtazamaji mpenzi wangu, asubuhi ya leo, mche Bwana na utaweza kuona baraka. Ukisoma kwa Daudi, ukisoma kwa Danieli, ukisoma kwa Shadrach, Abednego, utaona kumcha Bwana kunao faida. Kumcha Bwana kunao faida, kuna uzuri wake. Mche Bwana na hakika utakuwa na ushuhuda wa kunena jinsi Bwana alivyokutendea. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Neno lako ambalo limenena na mtumishi wako mtazamaji. Tumejua ya kwamba kunao faida ya kukucha wewe Bwana. Ni kweli kwa wote ambao walikucha Bwana, hata tukisoma katika maandiko tunawaona baraka ambazo walizipokea, neema ambayo Bwana walipata kuipokea kutoka kwako, e Mungu ishiye milele. Ninakuomba Mtakatifu, ili ukaweze Kumsaidia mtazamaji, na akikucha kila wakati akiwa na kichwa chako Bwana, baraka zako na neema yako ikaweze kuwa kwake. Sante Bwana, kwa maana utazidi kutubariki, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Uzuri wa kumcha Bwana. Hakika tukimcha Bwana, baraka tutaweza na kuzipokea. Malaika wake watakuwa wanatuzunguka, watakuwa wanatulinda kila wakati, watakuwa wanatupigania kila wakati. Malaika wake watasimama ni kwa sababu yetu. Je, wewe huwa unamcha Mwenyezi Mungu? Na tumeweza na kujua kwamba hata wale ambao huwa wanamcha, yaani Mungu mwenyewe huwabariki. Mungu mwenyewe huyajibu maombi yao na huwabariki kwa ukarimu mwingi sana. Mungu sio mchoyo. Ukimcha utaweza na kupokea na kuendelea na kupokea kutoka kwake. Na wale ambao umche kila wakati wamebarikiwa. Ebu jichunguze. Je, wewe umcha Mwenyezi Mungu umebarikiwa ama kuna mahali ambapo pameweza na kubaki? Tuzidi na kumcha Mwenyezi Mungu ili azidi kuwa kwa upande wetu. Kuwa na wakati mwema, kuwa na siku njema, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.